Mikutano mbalimbali tukiwaeleza wananchi wetu umuhimu wa kuchagua wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii unafika hapa tayari tumeshakubaliana wenye viti watachaguliwa wa jimbo la Segerea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tumesema hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi? Wananchi wa jimbo la Segerea wanajua matatizo ya kuchanganya viongozi. Mwaka 2015, Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Segerea lilichanganya viongozi kuanzia wenye viti wa mitaa mpaka madiwani na mbunge nilikuwa peke yangu. Kuanzia 2015 mpaka 2020 maendeleo katika jimbo la Segerea yalikuwa ya kusuasua. 2020 tulipopata wenye viti wa mitaa, lakini tulipopata madiwani mambo yamebadilika. Kama unavyoona Mheshimiwa mgeni rasmi, ukipita sasa hivi utaona kuna barabara za lami, lakini pia kuna madaraja mbalimbali, lakini pia tuna madarasa. Yote hayo tutakwenda kuwachagua wenye viti wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kumlipa Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na ambayo anaendelea kuifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu la Segerea au wilaya yetu ya Ilala ndio wilaya pekee ambayo haikuguswa na mradi wa DMDP. Na kwa nini haikuguswa? Ni kwa sababu kulikuwa kuna utata katika baraza la madiwani. Matokeo yake haukuweza kusainiwa mradi wa DMDP, na matokeo yake jimbo zima la Segerea pamoja na Ukonga tumekosa miradi ya DMDP. Lakini baada ya 2020 kuwapata wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kuwapata madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, mradi wa DMDP umeshasainiwa na sasa tuko tayari kwa ajili ya kutengeneza barabara. Na ndio maana ninawaomba wananchi wetu wa jimbo la Segerea, tunavyoenda kupiga kura, tupige kura tukijua kwamba kuna maendeleo yanatakiwa kufanyika kwenye jimbo letu la Segerea. Na haya maendeleo yanatuhusu sisi wananchi tunaokaa jimbo la Segerea. Kwa hiyo unapopiga kura yako unajua kabisa kwamba nimepiga kura mtaani kwangu unaenda kubadilika. Na sio siri, Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo letu la Segerea bado ndio jimbo ambalo lenye miundombinu mibovu, na tunawategemea wananchi watuchagulie viongozi ili tuweze kushirikiana nao kwa ajili ya kuleta maendeleo. Nimepita kila kata, nimewaambia wananchi umuhimu wa kuchagua mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili tuje tufanye naye vikao, ili tuje tuelewane kwa ajili ya maendeleo yetu wananchi wa jimbo la Segerea.
KM Online.